Karibu katika hatua yetu ya 11 katika mwendelezo na mfululizo wetu wa biashara, uanzishaji wa biashara na usimamizi wa biashara, kwa wale ambao wanataka kuanzisha na wale ambao tayari wapo kwenye biashara tayari. Itakusaidia sana. Endelea kufuatilia mfululizo wetu hatua kwa hatua, itakusaidia. Hatua moja inatengeneza hatua inayofuata. Kwa hiyo na wewe unayefuatilia, fuatilia hatua, kila hatua itakusaidia kupata kitu kamilifu. Mimi ni mwalimu wako Ben Ayo. Karibu na ufuatilia. Na katika hatua yetu ya 11 leo tunaangalia dondoo muhimu za kujua unapoanza biashara. Dondoo ya kwanza ni kwamba hofu itakuwepo tu, we anza. Watu wengi sana wanapata shida wanapotaka kuanza. Wengine wametaka kuanza, wameshindwa kabisa kuanza. Ninachoweza kusema ni kwamba hakuna dawa ya hofu zaidi ya kuanza. Usiogope, hakuna kisiki mbele. Inawezekana ni mawazo yako tu, ni mashaka yako tu. Unaogopa kwamba kuna kisiki mbele, lakini ninachoweza kukuambia ni kwamba kile kisiki hakipo. Hakuna kizuizi, wewe anza. Unaanzaje? Anza hivyo hivyo, hivyo hivyo ulivyo. Hofu itakuwepo tu siku zote. Kitu chochote kipya lazima kiwe na kilete hofu. Haijalishi ni kitu cha namna gani, kiwe cha furaha, kiwe cha huzuni. Hakuna kitu kilichoanza ambacho hakijawahi kuwa na hofu ama kuleta hofu kwa mtu anapotaka kuchukua hatua ya kuanza. Kwa hiyo ninachokushauri wewe, anza hapo ulipo na hatua ndogo ulionayo, mazingira hayo hayo ulionayo hapo hapo ulipo. Anza kidogo, fikiri kwa ukubwa na kwa upana, uwe na ndoto kubwa. Itakusukuma unapoanza kutamani kupanda juu, kwenda kwenye ile hatua ambayo unataka kuiendea. Lakini pia dondoo ya pili ni kwamba hakuna mafanikio ya usiku mmoja. Ninachoweza kukushauri hasa kwa vijana, sisi ndio tunapata sana changamoto kwamba tunataka ukianza kesho umeshafanikiwa tayari chapchapu, uitwe mkurugenzi. Haiwezi kuwa hivyo. Hakuna biashara tunasema ya usiku mmoja. Unalala unaamka umekuwa tajiri. Utaishia kuiba, utaishia kuwa na tamaa zisizokuwa na msingi. Kitu chochote kinachoanza lazima kiwe na msingi na muda wa kukitazamia. Kwa tafiti zinaonyesha kabisa kwamba biashara nyingi sana zinakufa ndani ya miaka mitatu. Mwanzo tu wa miaka mitatu, kwa sababu watu wengi wanakata tamaa mapema sana. Lakini kipindi cha uangalizi sana wa biashara ni kati ya miaka 3 mpaka miaka 5. Kipindi kwamba hii biashara yangu sasa itakuwa ni biashara ya vizazi na vizazi. Mnafahamu kuna watu wana biashara leo ina umri wa miaka 50, umri wa miaka 70, umri wa miaka 300. Huko duniani kuna mabiashara ni miaka zaidi ya 300. Mpaka leo hiyo hiyo iliyoanzishwa mpaka leo ni hiyo hiyo inaendelea na imeshakuwa dunia nzima. Ziko ndani ya nchi pia ambazo zina miaka 45. Watu walianzisha wakaamini ndoto zao, walianza na vitu vidogo sana ambavyo huwezi ukaviamini kama vitaweza kuja kuleta biashara kubwa namna hiyo. Kwa hiyo inataka uvumilivu. Cha msingi ni kwamba anza, lakini pia uamini mchakato. Amini kwamba mchakato ndio unaokuja kuzaa matunda. Ukianzisha biashara ya chipsi, lakini lengo lako ni kuja kumiliki kiwanda cha kutengeneza sementi. Unaanzia hapo kwenye chipsi, lakini unajua hapa nadunduliza hapa. Nikitoka hapa naongeza kabiashara kingine. Nitakapokuja kuunganisha zote nitapata mtaji siku moja wa kufungua sasa na kujenga miundombinu, kujenga kiwanda changu cha kutengeneza sementi. Kutokea mahali popote pale ulipo. Dondo ya tatu, ujue kabisa ya kwamba haitakuwa rahisi, lakini weanza. Haitakuwa rahisi. Kwa ni muhimu sana ujue unapoanza biashara kwamba unapoanza biashara haitakuwa rahisi rahisi. Kuna mahali itakulazimu uamke saa 10, ulizoea kuamka saa 2 asubuhi. Ukiamka unaenda kuzunguka zunguka, unakuja unakula. Sasa utaamka saa 10, kuna wakati utaamka saa 8 usiku. Kuna wakati hautalala. Kuna wakati utatukanwa sana. Kuna wakati pengine utapata hatari kabisa za kuvamiwa, pengine uko usiku unasafiri na kadhalika. Kuna wakati kuna hatari zingine za ajali na kadhalika, labda kama biashara yako inahusisha huko na kule. Kuna kuungua, pengine unatengeneza pengine ni biashara ya mgahao, kuna kuungua kabisa, umeungua na mafuta au umemwagikiwa na mafuta ukaungua na kadhalika. Viko vitu vingi. Kuna kupata hasara kabisa, yani mtaji ukakosekana, lakini kama una ndoto, wao wanasema mwenye ndoto hafi. Kwa hiyo pia wewe anza na uwe na subira. Uvumilivu ndio siri kuu katika kukua unapoanza biashara. Kwa hiyo uwe na hakika kwamba pamoja na kwamba haitakuwa rahisi, lakini katika kuvumilia hakika lazima utafanikiwa. Dondoo ya nne, kila siku jifunze maarifa, maarifa, maarifa.
Hiyo ni dondoo ya msingi sana. Watu wengi sana tunaamini kwamba tunajua. Ukianza kidogo hutaki kushauriwa, hutaki ushauri wa kibiashara. Kuna watu ni wajuzi, ni wataalamu. Kwa mfano wewe unaanza biashara, hauweki kumbukumbu. Yuko mtu amebobea, yuko mtu ambaye anajua. Yeye hafanyi biashara lakini amesomea, ana taaluma ya uwekaji wa kumbukumbu za fedha. Ndio maana wengi hata makadirio ya nini, kuna watu wa kukadiria kodi wamesomea, ni taaluma. Kuna mtu ni mhasibu anakuja kukufungia mahesabu. Kwa nini huyu mhasibu unataka tu kukufungia mahesabu? Kwa nini usimwambie akufundishe utunzaji wa biashara? Tangu biashara ndogo tu, hata kama ni ya duka, akufundishe kuweka kumbukumbu za biashara vizuri. Sio kwa ajili ya kuenda kulipa TRA, hapana. Kwa ajili ya wewe kujua kuchanganua hasara na faida. Tumia wajuzi kwenye eneo ambalo wewe hujui. Soma, fuatilia. Kuna vyuo sasa hivi, yani unaweza kusema mtandao wa kijamii imekuwa ni kama vyuo vikuu. Unajisomea mwenyewe bila mwalimu. Ukiingia YouTube tu unaweza kaangalia. Ukisoma kwenye, ukidownload material ukasoma, unasoma vitu fulani unavyotaka kujua. Maarifa, maarifa kwenye sekta unayofanya. Kama usiseme eti kuna vingine havipo, hapana. Hata chapati ukitaka kutengeneza vizuri, ukiingia kwenye mtandao unaweza kujifunza kwa ubora kuliko unavyofanya wewe, ukawa tofauti na wenzako. Kwa hiyo maarifa ndiyo yanayoweza kutofautisha mtu na mtu. Tofauti zetu duniani, ubora wa mtu, ubora wa kiongozi, ubora wa mtu yoyote kwenye taaluma, kwenye biashara, kwenye eneo lolote. Tofauti kinachofanya tuwe tofauti ni maarifa tulionayo, ndiyo yanayotutofautisha. Sio nguvu za mwili wala muonekano mzuri. Maarifa tulionayo ndio yanayotufanya kuwa tofauti. Lakini pia dondoo ya tano ni kwamba ujue biashara endelevu ni mfumo. Jenga mfumo. Tunaanzisha biashara lakini haina mfumo. Kwa mfano, umeanzisha biashara, wewe ndio mwenye siri. Ukifa biashara imekufa. Hiyo sio biashara endelevu. Tengeneza biashara ambayo itakuwa na uwazi kiwango kwamba unaweza ukarithisha wana wa wana wako. Ukianzisha mtoto kama ni mzazi, mtoto anaweza ukamfundisha kidogo kidogo akajua misingi ya biashara yako. Tunaagizaje bidhaa, tunazalishaje, tunasimamiaje wafanyakazi, fedha tunapelekaje kwenye benki, tunachukuaje mikopo, tunaisimamia namna gani, wajue hatua kwa hatua. Hiyo ndio biashara ya vizazi na biashara endelevu. Biashara ambayo wanajua watu kwamba okay, mfumo wa fedha uko namna hii, huwa tunachukua fedha tunaweka hivi, tunalipa hivi. Huo ndio mfumo, kwamba hata ukiwa haupo umesafiri, ukimweka mwingine kusimamia anaweza akasimamia na kazi ikaendelea. Lakini zile biashara ambazo wewe ndio peke yako unajua siri kwa nini wateja wanakuja, come on, hiyo haijakaa vizuri. Hiyo sio biashara endelevu. Ukiondoka wewe, biashara umefunga. Ukirudi ndio unarudi. Maana wewe ndio una wateja, una siri ya wateja wako. Tengeneza mfumo. Biashara endelevu ni mfumo, lakini mfumo unajengwa kidogo kidogo. Dondoo nyingine ya msingi sana ya kuzingatia ni dondoo ya sita, nayo ni inasema sio rahisi kubeba maono ya mtu mwingine. Kwa nini nasema hivyo? Wewe mwanzilishi wa biashara, unapoanzisha biashara, kuna wengi tunatumia sana biashara, tunaendesha biashara kwa remote. Ujue kabisa ya kwamba wewe ulio na maono ndani yako ya biashara fulani ulioiona wewe kwamba wazo hili ukalichagua wazo la biashara, wewe ndani yako ndio unajua kwamba hii biashara itafanikiwa. Umeanza biashara tu, umeweka kibanda cha kuuza miogo. Umeweka biashara, umeanzisha biashara kiwanda kidogo, unazalisha labda wine, unazalisha labda unazalisha mafuta, unazalisha sabuni, unatengeneza maji, unatengeneza bidhaa tofauti tofauti kulingana na namna ambavyo umechagua. Halafu unamweka mtu mwingine, yeye ndiye asimamie. Wewe uko nyumbani, uko busy, unauliza tu kwa simu, vipi hapo? Umeanzisha pengine mgodi mdogo wa madini ujenzi, labda unapasua kokoto, unachimbisha mchanga, umepata leseni yako labda kwenye mamlaka husika. Unapiga tu simu, ujue kabisa wale watu hawana kile unacho, hawaoni ile safari yako. Wao wanachofanya ni kufanya kazi, wapate kipato, waondoke zao. Ikiharibika wao haiwahusu, alimradi wamepata fedha. Sasa wewe mwenye maono ndiye unayetakiwa kusimamia. Ni muhimu mno kuzingatia unapotaka kuanza biashara, ni muhimu kujua kwamba wewe ndiye ambaye unaweza kuiona ile safari. Changamoto ikija, wewe ndiye unayo mwenye jibu ndani yako kwamba hii changamoto naikabili namna hii. Kwa hiyo unapochagua Ni muhimu ni kusisitiza kwamba ujue kwamba wewe ndiye unaohusika kusimamia. Dondoo yetu ya mwisho, dondoo ya 7, tunasema uvumilivu ni muhimu sana katika kuchagua biashara yako hii sasa. Katika kuendeleza biashara yako, uvumilivu ni kitu muhimu sana. Ndio siri ya mafanikio ya biashara yoyote iliyo kubwa. Unapoanza kidogo, siri utakayotembea nayo tangu siku ya kwanza hata utakapofika vizazi na vizazi kurithisha ile biashara, iwe biashara ya miaka 100, 200, 300, uvumilivu katika safari hiyo ni muhimu sana, kwa sababu siku hazitafanana. Kuna watoto mapacha kwenye biashara wanaitwa, mmoja anaitwa hasara, mwingine anaitwa faida. Hawa wote kila siku lazima washare kwenye sahani moja. Kuna siku hasara yeye ndiye atakuwa na nafasi sana, amekaa kaunta pale, yeye ndiye amekalia kiti siku hiyo. Kuna siku faida yeye atakuwa amekalia kiti. Sasa wewe ndio utakayechagua kwamba yupi akalie kiti muda mwingi. Ni maamuzi yako. Lakini utafanyaje maamuzi haya? Ni kwa kuzingatia hizi dondoo muhimu za kujua. Asante na karibu katika hatua yetu inayofuata ya 12, kwa sababu itakusaidia kujua na namna bora ya kufanya hizi dondoo ziweze kufanya kazi ili uwe na biashara bora.